Because women are vulnerable. Women, they do a lot. Were it not for a woman, I wouldn't be here today to address you.
Kila nikitembea wanaume wanalia ngoo, wananiambia Mwana Hamisi, kwani hakuna wanaume bomba? Haya, wanaume bomba mpo? Wanaume bomba mpo?
Are going to be in a better place. So we are happy to celebrate at International Women's Day at Lang'ata Women Prison. And we continue to hope that whatever is being taught or whatever advice is given to you, you are able to share with other people. Just as the theme of this year says, we need to give to gain. And giving does not mean monetary or anything. Giving could be listening to someone who wants your advice, somebody who wants to know about the court process. It doesn't have to be something so big. It can be something as little as taking a walk with somebody, anything you want to be. It can be small, it could be big. So as FIDA, we continue to support Lang'ata women to have legal advice on how they can continue preparing for their court matters. And also at FIDA, we have certain programs which includes informing women in conflict of the law about what the law says and taking up their cases in court. So we are happy to continue partnering with Lang'ata Women to ensure that women are able to get justice in their matters and they are able to be better people once they leave Lang'ata. Thank you.
Mgeni hapa nizungumze na nyinyi niweze kusherehekea na nyinyi. Si mara ya kwanza kuja hapa. Nadhani kuna wengine mnakumbuka wakati tulikuja tukafanya live link hapa, kama wale walikuwa hapa. Kuna madam mmoja nimemuona yule anazungumza kizungu kizuri sana. Yes, nakumbuka wakati huo nilipokuja alikuwa hapa. So nafurahi sana kwamba kuna hiki kitengo ambacho kimewekwa cha kuja kuwatuza wale ambao watakuwa wamefanya vizuri katika nyanja mbalimbali. Na kitu kimoja pia napenda kusema ni kwamba tunaambiwa give to gain. Nimekuja hapa siku ya leo na mimi pia nataka nizidi kupeana. Na kupeana, nitapeana nafasi angalau 3 mwaka huu kama itakubalika madam, kuweza kuangazia katika kipindi changu cha Mwanamke Bomba. Hapa dada zangu, mama zangu, nafikiri hata hapa kuna watoto wangu, maanake naona kuna wengine ni wadogo wadogo. Hapa tukitoka tunataka tutoke tukiwa tofauti. Tutoke na sisi siku nyingine tuje tushike microphone hivi, tuje tuzungumzie wenzetu. Hiyo ndio raha. Kosa limefanyika, kosa si kosa, kosa ni nini? Kurudia kosa. Tutarudia kweli? Turudi hapa? Tutarudi hapa tukiwa better people, right? Hapa kuna watu wako na professions mbalimbali, lakini kwa sababu ya lile kosa dogo ndio maana tuko hapa. Na tuko hapa ili maafisa wa prisons nao wapate kazi. Si tusingekuwa hapa wangepata kazi. Kwa hivyo kila kitu kina sababu yake kwa hii dunia. Na ndio maana unakuta unapita hii, this is a transit. Tuko kwa transit hapa tunapita. Kama kuna, sijui kama sheria zetu mtu anafungwa milele, madam. Wapo wanaofungwa milele maisha? Okay. Okay, wanakuwa pardon ile. Okay, sawa sawa. Unaona, ina maana hakuna ambaye atakaye hapa milele. Kwa hivyo utakuwa hapa, hakikisha kwamba unajifunza kitu ambacho kule nje hukupata nafasi. Kuna watu mimi nilipokuwa Shimo la Tewa nilikuwa naona wanatengeneza furniture, kina mama wanatengeneza nini. Yaani unatoka pale na ule ujuzi pengine Mungu alisema wewe nenda prisons ndio utoke uwe wewe ndio carpenter wa maana sana. Maanake pengine ungekuwa kule usingepata nafasi ya kufanya ile kazi. Kwa hivyo kila kitu tujue kina sababu yake. Let us not feel sorry for ourselves. Tuseme sisi Kiislamu tunasema ukiwa na furaha sema alhamdulillah, mshukuru Mungu. Ukiwa na huzuni pia sema alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu everything has a reason.
Pengine wengine msingemwona Mwanahamisi Hamadi live. Si eh? Lakini kwa vile mko hapa mmeniona live, sio? Na mimi pia nafurahi kwamba nimekuja hapa kuja kuwapatia maneno mawili matatu. Kwa hivyo nataka niwaeleze kwamba sio mwisho wa maisha, na haimaanishi kwamba wewe umepatiwa kifungo kwamba you are different from us. Hapana, ni rinda tu ili ukilivua hapa ukitoka tuko sawa na wewe. Eh? Jiamini, jipende, nafanya kile kitu ambacho unakijua ni kizuri consistently. Sawa? Uwe ni kitu unakifanya mara kwa mara, ukizoee na uwe perfect katika hilo jambo. International Women's Day mwaka huu nashukuru sana nimekuja hapa. Mimi ni mtu ambaye
Akiwa hapa nani ataingia box? Ama hapa hakuna mwanaume amemkatia ama kunaye? Kwa hivyo nimkatie saa hii aingie box, akirekebishwa atoke nje nioe yeye wapi? Hivyo ndio umeamua? Lakini siwezi msema, ashaniona, atanikujia tu nikimaliza. Ushaniona uko hapa? Eh? Ni wewe, ni wewe. Ni wewe, eh? Nataka nimtaje. Anyway, ile kitu nataka kuhakikishia ni kwamba serikali inawajali. The government values you. That's why it has accommodated you in this facility to ensure that they rehabilitate you. You are not in a prison. Where you are, you are undergoing a process. These are course. To change you to be better than you were before. I know there are some who are here and maybe they found themselves here innocently. Maybe mtu ulienda ukauziwa simu ya wizi na ukajipata hapa. But I want to assure you, that's God's plan. Maybe ungekuwa huko nje watu wangekuja waseme wewe ndio uliua huyo akuue. Sasa serikali ikakusaidia ikakuweka mahali uko safe. Ama ni aje? Ile kitu nawahakikishia ni kwamba we shall continue to support you. You know, when I came here the other day, I thought I was to come inside and talk to each and every person, but I didn't get that chance. And because I love you, because I value you, I made sure that today I am going to feed all the prisoners. Na ile chakula mnakula leo nilihakikisha. Kuna dada yangu Maureen. Maureen na madam in charge amnawapenda. Alisema hataki mkule ile chakula mmezoea kila siku. At least mkule pilau. Naona leo
Wapi kelele ya Mheshimiwa jamani?
mnaenda kula vizuri. Si leo mnakula vizuri? Na pia tutakuwa tunawatembelea. Now that I know where our women are being hidden, I will be visiting you. Na nitaambia wanaume wajipange, ile maendeleo ya wanaume wachange change, wakuje walishe vizuri. Kutoka kila mmoja atoke na mtu wake.
Today. God is good and all the time. Happy International Women's Day. Are you happy to be called a woman? Hata mimi ni hivyo hivyo. Wacha shukrani zangu zimwendee Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya kufanya hii siku iwe siku njema, siku yenye iko na amani, na hata ninaona ametushikia mvua isitunyeshee kama vile ilinyesha jioni. Wacha niseme Mungu ni mwema kama vile mmesema kila siku, na ataendelea kuwa ni mwema. Kwa majina naitwa Judy Kisilu. Judy Kisilu is a commissioner of prisons. I'm the officer in charge in Nairobi West Prison. Mimi naitwa Mama Boys, eh? Mama Boys. Na niko na wengi, na kuwa Mama Boys ni mzuri. Najua boys hawana mambo mengi. Ukisema tu ukisema kitu anasema ndio mama. Hawezi kusema tunataka hii, tunataka hii, tunataka hii. Anakuambia ni sawa tu madhe. Lakini najua hapa Madam Fairvin yako na shida nyingi.
Mwanamke wa kwanza kuandikwa kama electrician in prison. Na walisema wacha wajaribu waone kama wanaweza andika wanawake kwa building section. Lakini nawahakikishia niliweza, sikuweza. Wale walikuwa hapa hiyo wakati nilikuwa hapa Lang'ata Prison, niliweza, sikuweza. Na my first posting was here as an electrician, na nikafanya hapa. Nikatoka hapa nikapelekwa Kamiti Maximum. Hapo I was the first lady to be a duty officer.
Makofi yake.
Mimi ndio nilikuwa mwanamke wa kwanza kuwa duty officer Kamiti Maximum Prison. Na mwanamke wa kwanza kulala jela ya wanaume.
Wapi nduru ya madam jamani?
Semeni kulala jela ya wanaume kama speaking in. Kwa hivyo mkiniona msinichezee. Kwa hivyo kuwa mwanamke si kusema hatuwezi. What a man can do, hiyo nawahakikishia. Bora tu jitolee na uonyeshe unaweza. Sasa saa hizi mnaona niko Nairobi West for men, na tutaendelea kunawiri, tutaendelea kuonyesha tunaweza. Nimekaa Kenyatta National Hospital kama security officer as the first lady in the Kenya prison.
Makofi yake jamani.
Wow. Tunasema tuanze, wengine wafanye nini? Wafuate. Na tukianza tunaonyesha tunaweza. Na tukiweza tunafungulia wale wengine nini? Njia. Kwa hivyo okay, women tusijidharau. Tunaweza. Mungenipata nikiwa kwa kikingi ya stima juu. Na hiyo ndio ilifanya niandikwe. Hiyo ilifanya niandikwe wapi?
Wapi kelele ya madam? Madam ni fire ama sio? Madam ni fire ama sio fire?
I think hiyo ni siri na imetoka tu kwa moyo wangu. I hope even most of the officers don't know that. Nilikuwa ninafanya attachment at our headquarters. Na the commissioner who was there, Mr. Maleka, akakuta nimepanda juu ninatengeneza stima kwa corridors. Aliniangalia, akaangalia, akaona hii ni msichana ama ni kijana. Lakini akaambiwa hii ni msichana ametoka NYS, anafanya nini? Anafanya attachment hapa. Akasema nipelekwe kwa ofisi. Na hivyo ndivyo nilipata kazi hiyo jela. Kwa hivyo ni vizuri ukipewa kazi fanya vizuri. Na hapa sasa mimi naendelea na ninaendelea kutumikia serikali ya Kenya. Na hata nikitoka hapa sijui pia nitakuwa nini. Kwa hivyo ninafurahi nikiwaambia wamama, msijidharau, na wale wako ndani hapa msione kama kuvunjika kwa mwiko kama ndio mwisho wa kupika